I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number one, si Mungu. Biblia ninasema Kaisari apewe mali yake. Kwa hiyo mambo ya siasa ni Raila na Ruto Kenya. Mtu mwingine mimi sijui. Point number one, nimekuwa nikiwawarn hapa, lakini sasa naona akili yenu imeanza kufunguka. Kwa sababu kitu ya kwanza, politics ya Kenya, nimekuwa nikiwaambia hapa, kumaliza hii royal family kwa politics ya Kenya ni kama kuvuruta paka kwa blanketi. Kwa sababu gani? Siasa ya Kenya inapigwa kama wenye wanapiga pool. Pool table mnaweza ingia watu 10. Na kwa watu 10, kumbe watu wawili wanajuana hapa ndani. Na watu 7 wajuani, kila mtu anacheza tu game yake, lakini wawili wanajuana. Sasa huyu anasetia mwenzake, mwenzake anakuja anafanya nini? Ana score. Sasa hii Mr. Speaker, mumeona vizuri. Raila Amolo Odinga 2022 Wakikuyu walikataa kumpigia kura. Ati juu aliingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Wakakataa kabisa kumpigia kura. Wakapigia Yesu William Samoei Ruto mwenye aliingia kwa serikali na akabomoa baa yenye ilikuwa State House, akajenga kanisa na akaweka mshumaa za red. Wakamchagua. Mr. Speaker, nataka nikuambie saa hii kuna hii kabila yenye ilitokea hapa juzi hii yenye wana boxer hii wenye wanajiita Gen Z. Wenye walisema ngodhaless, leaderless, sijui nini less. Nataka niwaambie saa hii ikifika 2026 hapo mwezi wa 8, maneno yenye mtakuwa mnaona Kenya haitakuwa inawafurahisha. Kwa sababu gani? Saa hii mnaona wenye wameanza kusimama. Saa hii William Samoei Ruto ako kwa race. Na juu tunajua Wakikuyu watakangi Raila. Raila raundia yuko kwa race. Alafu kwa saa hii mnaona the same same Uhuru Kenyatta wenye Wakikuyu hawako wanataka. Ameleta Matiang'i. Matiang'i anatoka wapi? Anatoka Nyanza. Ruto anatoka wapi? Ruto anatoka Rift Valley. Saa hii tena wanatuletea mwingine anaitwa Natembeya. Natembeya anatoka wapi? Western. Tena wanatuambia Kalonzo Musyoka. Hao watu wote wenye wanaletwa ni adui ya Kikuyu. Kwa hivyo ikifika 2027 watu wenye watakuwa wamebaki kwa hiyo line watakuwa watu watatu. Shetani tatu. Ya kwanza itakuwa ni William Samoei Ruto, shetani wa pili atakuwa Raila Amolo Odinga, shetani wa tatu atakuwa Matiang'i. Na nataka niwaambie wa Kenya, juu wa Kikuyu wamechukia sana Wajaluo. Hao ndio nataka hii message wafikie. Ukipigia William Samoei Ruto, hapo ndio umetupigia vizuri. Hapo ndio sasa utakuwa umetuingiza kwa serikali. Na ukijaribu tu upigie Matiang'i, hakuna makosa mbaya kama kupigia Matiang'i. Hapo ndio sasa Wajaluo watakuwa wameingia kwa serikali full. Kwa sababu kwa politics lazima kuwe na wafuasi wako wenye wanaweza kuprotect. Kwa sababu hii Kenya ndio ufanye kazi mzuri, inamaanisha lazima make tough decision. Tough decision huwezi make kama huna watu nyuma yako. Inamaanisha Matiang'i kuwa tu president hivi, watu wenye wataweka nyuma yake ni watu wa Nyanza, Wajaluo. Wenye ukienda maandamano, sisi pia business community tuko kwa barabara. Na watu watawekwa mfuko kupitia Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mkichagua Matiang'i, mwenye ata control hiyo government bado Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Mkichagua Natembeya, Natembeya ni Mbukusu ule ametoka Uganda. Mkimchagua Wajaluo watakuwa hapo ndani. Kwa hivyo round hii tumebet double chance. Umejua 2022 Wakikuyu walikuwa wamebet double chance. Hata ukipigia Raila, Martha Karua ako hapo. Ati Muri ya Garege, Muri ya Garege. Ukipigia Ruto, ati Gaine Mwega, Gaine Mwega wako hapo. Round hii Wajaluo wamebet double chance. Ukipigia Ruto, deputy wake ni nani? Nani Gladys Wanga. Ukipigia Matiang'i, sisi Wajaluo ndio tutakuwa tuna protect wakati wa Kikuyu wanataka kumimpeach. Ukipigia Natembeya, sisi ndio tutakuwa tuna protect ndiye asirudishwe Uganda kwao. Kwa hivyo round hii tumebet double chance. Sisi tuko kwa serikali. Sisi sasa hivi tunadili tunayo. Ile ballot box nitakuwa nimeona tu jina ya Njoroge, Kamau, Waboshomba, sijui nani.
Hiyo carton tutavunja hapo na mawe. Raundi Kikuyu asimame hapa Kenya. Labda uende usimame, niliwaambia William Samoei Ruto ukirudi term yako ya pili, hao watu si watu wa kuishi nao Kenya. Hao watu peleka Vietnam. Ile country ya Vietnam iko na vita, watu wametoroka wote. Kwa hivyo wakuu wapelekwe Vietnam. Point number 2. O, sahi watu wengine hapa wanasema ati Ruto must go. Ruto must go juu hujasoma. My friend, ungesoma watu wenye Ruto amechagua. Mimi kwa hao watu wote maibisi wote, mimi sitaki kuwajua. Mimi nataka tu kujua chairman mwenye anatangaza William Samoei Ruto. Na nimekuja kupata ni nani? Ni Mnailot mwenzetu. Sasa wewe unafikiria ati William Samoei Ruto sahii ametoa pesa yake, ameandika watu wa IEBC, alafu sahii amepeana nini order kwa Mr. Speaker ya kwamba wabunge warudi haraka haraka wapitishe hao watu, kazi iendelee. Sasa hata wewe kama uko na akili timamu, Ole Nyangapuo anaitwa nani ule?
Erastus Edung.
Oh, nilikuwa nafikiri Ole Nyangapuo.
Hapana, Erastus Edung.
Ole Adung.
Erastus Edung.
Adung anaweza tangaza Gachagua hata kama wewe uko na akili ndogo aje. Edung anaitwa Edung. Ni kabila gani?
Etakon. Etakon ni Mturkana.
Mturukana. Mturukana huyo ni Nilot. Ati asimame tu hivi na pepa atangaze ati Rigathi Gachagua amekuwa president ya Kenya. My friend, kwani nyinyi mmerogwa? Na mimi kitu imenifurahisha Mr. Speaker, hakuna Kikuyu kwa hiyo nini? Hakuna Mkamba hapo. Hakuna Mkisii. Yaani Wakisii wamesimama president na hakuna mwenye atawatangaza. Hiyo kitu hakuna Mkisii mwenye amesimama hata moja. Hakuna Mkikuyu wako hapo. Sijaona Kikuyu hapo. Ala mtu anani hakuna Kikuyu. Jina ziko hapa bwana.
Order, order, order. Chairman anaitwa Erastus Edung.
Chairman sikia. Edung.
Yes.
Yes.
So atasaidiwa na wasaidizi wake ni Moses Mukhwana, Kakamega County, Mary Karen Sorobit, Uasin Gishu, Hassan Nuru Hassan, Mandera, Francis Odhiambo Oduor, Kisumu, Fahima Arafat Abdalla, Lamu.
Yes. Jaluo. Nani atatangaza Gachagua? Nani atatangaza Matiang'i? Nani atatangaza Matiang'i? Edu, atangaza Matiang'i? Hamujui Ruto mwenye mnaongelea. Labda mnaongelea huyu Ruto mwenye anakaanga hapa. Lakini kama ni William Samoei Ruto, Commander in Chief, William Samoei Ruto Odhiambo Chieng, huyu president, my friend, nawaambia, believe me or not, nyinyi wa Kenya wote chukueni kura yenu, muende mpigie Gachagua, tuone nani atatangaza. Na mimi nataka niwaambie, zile vitu Ruto anaenda kuconfirm hii Kenya, kitu anaenda kufanyia kazi yake yote ni kitu moja. Party yetu ya ODM ikuwe strong. Party ya ODM ikuwe strong. Hiyo ni party ya kuimpeach. Tukiona tu Kikuyu fulani atakuwa anasumbua sumbua, tuna impeach na ODM. Kwa hivyo ODM lazima ikuwe strong. ODM tuipigie kura. Mambo mengine hapa nataka kuongelea. Juzi nimeona William Samoei Ruto ameenda Mount Kenya. Ameenda na Biblia kubwa, umejua watu wa Kikuyu wamezoea Biblia. Ameenda na Biblia kitu yenye mlikuwa mmemuitisha. Sisi akienda Nyanza na development, ati Wakikuyu wanajibeba kwa gari wanaenda kumrusha huko na kiatu. Hao wenye walikuwa wameshikwa, Mr. Speaker, hao wenye walikuwa wameshikwa ati walipiga Ruto na kiatu. Hao watu ndio wamesema sisi tulikuwa tumezunguka hivi, lakini mwenye alipiga Ruto na kiatu tuliona. Alikuwa anaitwa nani hapa? Mainaina. Mainaina ni kabila gani?
Ni Marwa, not Maina.
Imarwa.
Marwa ni nani? Ni wa ni
Si Maimarwa. John Kamau.
bwana.
Ni John Kamau. Sasa Mr. Speaker, Mr. Speaker, ni John Kamau ndiye alipiga Ruto na kiatu. Sasa Mr. Speaker, sisi kama Wajaluo, sisi kama Wajaluo na sisi kama business community,
Order, order, order. Order, order, tusikize. Keni malizia.
sisi kama Wajaluo na sisi kama business community tulikuwa kwa meeting na tukaamua raundi hii mahali popote William Samoei Ruto atakuwa anaingia akienda Nyanza, Atakuwa anaenda mahali imefensiwa, Mr. Speaker. Na sisi kama Wajaluo tutakuwa tunalinda Ruto. Na gate pass utakuwa unatuonyesha ID. Jina yako ikiwa na Muthoni Njoroge, wa Mainaina sijui nani, wewe rudi kwenu. Utarusha viatu hapo. Sisi kama Wajaluo saa hii tuna enjoy serikali ya William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Wajaluo wenye wanapiga kelele Nairobi ni watu kama mimi. Watu kama mimi, watu wenye hawana kazi. Umejua mimi yenyewe nateseka. Mimi naye nateseka.
Bwana tu simkuje mseme kitu chenye mnasema hapo.
Mr. Speaker, nikimaliza upewe umandefu nafasi.
Atakuja.
Najaribu kusema hivi, sisi kama Wajaluo, hii serikali ya William Samoei Ruto, sisi kama Wajaluo, Waluhya na Wakisii tumewachwa nyuma sana kwa development. Na this time round tumepata nafasi sisi pia ya kufanya zile vitu tunaonanga wengine wanafanya. Mr. Speaker, mimi nasikia uchungu sana kuona ati Mount Kenya hapa Tharaka Nithi 207 alitoa kura 2 million. Na hapa Waluhya wanazaa usiku na mchana. Mpaka Mluhya anazaa twin 7. Lakini kunasikia ikifika kwa kura ati Waluhya ni 1.8. Ati Wakikuyu hapa wako sijui 6.5. Kwani hao watu wanatokanga wapi? Wakikuyu wanatokanga wapi? Na wengine kwanza sasa hivi wametapakaa. Mwingine ako Vietnam, mwingine sijui anauza cabbage America. Wenye wanapigana kura hapo wanatokanga wapi? Hao wenye wanapigana kura hapa wanatokanga wapi? Na umejua hii Kenya ile kabila itokangi Kenya ni Waluhya na wako wengi. Na ikifika saa ya kura ati Waluhya si tuko wachache, ati Wakikuyu ndio wako wengi. Na Wakikuyu hata ukiwaangalia, Mkikuyu hajui kuzaa. Mkikuyu ni mtu ambaye akizaa mtoto mmoja lazima anunue Probox ndio azae. Na sisi Waluhya tunaamini ya kwamba kila mtoto anakuja na sahani yake. Tunazaa usiku na mchana. Kwa hivyo mimi nataka kuambia serikali ya Kenya. Nataka kuambia serikali ya Kenya. Raundi 2027 William Samoei Ruto, tuko na haki na tunatamani sana kupiga kura yenye inapita. Mimi tangu nizaliwe nimepigia Raila kura hadi saa hii na nimekuwa namba 2. Mpaka nimeenda tena majuu kupiga AU nimekuwa namba 2. Raundi William Samoei Ruto, fanya juu chini hata mimi nipige kura iingie ndani. Fanya juu chini hata sisi kama Wajaluo tupige kura yetu ihesabiwe imepigia president. Kitu nataka William Samoei Ruto ufanye. Kwa hiyo nini ya IEBC yenye umechagua, kuna tu mtu mmoja hujaniwekea. Ungeniwekea chairman Oscar Sudi ningefurahi sana. Kwa sababu nilikuwa nataka Wajaluo round hii, kuna maiti zetu zilikufa kitambo, zinatamani kupiga kura. Maiti za Wakikuyu wamepiga kura wamechoka. Round hii na sisi maiti zetu zipige kura. Yes. Baba ya Raila alikufa anatamani kupiga kura, apige kura round hii. Apigie Ruto. Na mimi nataka niwaambie, kuja uongee. Kuja.
Bwana, mimi ndio napanga flow. Order, order. Number 4.
Big dog.